Ya matendo yake ya kale. So sielewi unatafuta sasa dhahabu, fedha ama wisdom. Lakini hekima anasema mimi Bwana alikuwa na mimi kutoka kale. Bahari zinawekwa mimi nikiwa. Nchi inatengenezwa mimi nikiwa. So chenye unataka, hata kama unataka uajiriwe kwa kampuni fulani ni sawa. Lakini hiyo kampuni hata kabla itengenezwe ama ijengwe na huyo Muhindi ama huyo mzungu ama huyo Mwafrika, hiyo kampuni inajengwa wisdom akiwa. So hata kama kuna vitu walifanya kwa hiyo kampuni, kuna sacrifice walifanya kwa hiyo kampuni, Wisdom anaelewa.
Wisdom anaelewa.
Na ukiwa kwa hiyo kampuni, hata kama ilifanyiwa masacrifice, wisdom akielewa atakuepusha na hizo masacrifice. Maana ukiwa na wisdom uko na uwezo.
Uko na power.
Oh, haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa chenye unataka hicho, kazi yenye unatafuta, hiyo kazi inakujaga kama wisdom yupo.
Right.
Eh? Hiyo kazi yenye unafanya, ebu ulizako wisdom, inakuja kama wisdom anaona. Oh, haleluya.
Amen.
And Joseph Carpentry inakujaga ni ya jana. Ni mtoto. Wisdom alikuja kitambo. So unauliza wisdom kwa hii kazi. Wisdom anakuelekeza kwa hii kazi mimi naweza kuletea fedha. Kwa hii kazi najua venye naweza kuletea customers. Kwa hii kazi najua vile naweza fungua hata vile ambavyo vimefungwa. Kwa hii kazi naweza kupitisha hapa, nikupitishe hapa, nikufikishe kwa hii. Maana ilikuja kama mimi nipo. Wisdom akwambia hakuna kitu sielewi. Oh, haleluya. Ati nataka tu nyumba mzuri. Sasa wewe unaishia tu kwa nyumba mzuri, nyumba mzuri na unaachana na wisdom. Wisdom anasema zinajengwa akiona. Haleluya. Chenye wanafanya kwa familia yako kisiri, chenye wewe huelewi, wisdom anajua. Anajua wenye wanakuendea wapi. Wisdom anajua. Wanafanyaga tu akiwaangalia. Sasa hao ndio wanafanya nini? Tuendelee.
23.
I was appointed.
I was made in the very beginning, at the first, before the world began. I was born before the oceans, when there were no springs of water. I was born before the mountains, before the hills were set in place, before God made the earth and its field, or even the first handful of soil. I was there when he set the sky in place, when he stretched the horizon across the ocean, when he placed the clouds in the sky, when he opened the springs of the ocean.
Nasikia hiyo wisdom, vitu vyenye anahesabu. Wakati mawingu iliwekwa nilikuwa. Wakati milima iliwekwa nilikuwa. Hiyo nature yote inawekwa wakati wisdom yupo. That's why kina Elia akisema hakutakuwa na mvua, hakutakuwa na mvua. Kwa sababu gani?
Ako na wisdom.
Neno lake na akona wisdom. So wisdom akiwa nayo, Elia anatunza maneno yake. Na akitunza maneno yake nature inamtii, maana ako na hiyo wisdom. Mawingu inaweza simama. Nao Waarabu hao wanaweza enda juu ya mawingu wafanye cloud seeding kwa sababu ya wisdom nyingine yenye wako nayo. So kuna wisdom yenye unaweza kuwa nayo, kuna baraka zina hang hang tu. Lakini wakati baraka zina hang, ukiwa na wisdom fulani, hizo baraka zitaingia. Zimehang kwa sababu haujakuwa na wisdom. Kuna knowledge hauna. Sasa zitahang kwa hewa. Sasa huyu anasema wakati ambapo mawingu ilitengenezwa, mimi nilikuwa, wisdom nilikuwa. So ninaelewa siri ya kuongea na mawingu na yani sikie. Endelea.
29. And ordered the waters of the sea and rise no further than he said.
Wakati hiyo ni nature tumeingia. Wakati bahari ilipewa mpaka, mimi nilikuwa. So anaelewa bahari venye imepewa mpaka. Sasa huyu wisdom akiongea hata na bahari, bahari inatii. Maana wisdom uongo ndani yake hakuna, anachukia kiburi, maneno tu yenye hayafai wisdom hana. So that's why akienda kwa barabara ya nini, akienda kwa bahari, anaweza ambia bahari kimya, tulia, na ikasikia. Anaweza amua bahari peane njia, bahari kapeana njia. Maana inatengenezwa ikiwekewa mipaka na anajua. Nayo bahari pia nayo inatii. Endelea.
I was there when he laid the earth's foundation.
Nilikuwa hapo wakati aliweka misingi ya dunia, wisdom anaona.
I was beside him like an architect. I was his daily source of joy.
I was his daily source of joy. Wakati yeye wisdom Mungu anaweka misingi ya dunia, alikuwa hapo kama mfanyikazi stadi. Fundi stadi. Anasema wakati ako hapo alikuwa furaha yake kila siku. So ukiwa na wisdom unapendeza Mungu kila siku. Mungu anafurahia tu kwa ajili yako.
Yes.
Mungu anajivunia wewe kwa sababu ya wisdom yenye uko nayo.
Always happy in his presence.
Always happy in his presence.
Happy with
Na yeye pia wisdom akiwa na furaha, eh?
Happy with the world and pleased with the human race. Now, young people, listen to me. Do as I say.
Naambiwa sikilizeni sasa, ndugu zangu ama watu wangu.
Do as I say,
Fanyeni vile nasema Na utakuwa na furaha.
and you will be happy. Listen to what you are taught.
Sikilizeni chenye mnaambiwa ama chenye mnafundishwa.
Be wise.
Muwe werevu.
Do not neglect it. Those who listen to me will be happy. Those who stay at my door every day, waiting at the entrance to my home. Those who find me find life.
Yes.
And the Lord will be pleased with them. Those who do not find me hurt themselves.
Hurt themselves.
Anyone who hates me loves death.
Asante. Samea hapo Kiswahili 34. 34 36 tunamalizia hiyo.
Ana heri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu.
Afadhali yule mtu ambaye anasikiliza hekima na anasubiri kwa malango yake kila siku,
akingoja penye vizingiti vya milango yangu.
Akingoja mahali penye kwa mlango hapo, akingojea tu hapo hiyo hekima.
Maana yeye anionaye mimi aona uzima.
Ukiona hekima, ukiwa na hekima uko na nini?
Uzima.
Na uzima. Sasa kama unatafuta uzima, hapa kuna siri moja unapewa ya kwamba tafuta hekima. Nimekwambia ukipewa pesa na hata kama huna hekima, hiyo ni death sentence. Ni kifo unatafuta. Endelea.
Naye atapata kibali kwa Bwana.
Kwa hivyo akiwa na hekima unapokea favor. So hekima inaleta favor, eh?
Bali anikosaye hujidhuru nafsi yake mwenyewe.
But whoever fails to find me harms himself.
Na wao wanichukiao hupenda mauti.
Na wale wenye wanachukia yeye wapenda kifo. Bwana Yesu asifiwe. Whoever fails, whoever fails to find me, mwenye anakosa kupata hekima amefanya nini? Anajidhuru mwenyewe. Kwa hivyo kama hautaki hekima, unajiumiza wewe mwenyewe. Kama uko hapa na huna hekima, wewe mwenyewe unajiumiza. So kama hautaki kujiumiza, kwa familia yako kujiumiza, kwa ndoa yako kuumia, tafuta hekima. Kama hutaki biashara yako kuumia, tafuta hekima. Nilisema hapa siku moja, mwingine akaichukua tofauti na mwingine. Hauwezi uza sukari, anataka watu wasonge mbele. Oh, haleluya. Mpaka basatsa bandi bali babola tsa lwa kwisela lili khana khose bindu khandi okhetsa khukwisa tsa mabulana yako. Wakati nilibebwa kwa gari, yule ambaye anashindwa kunipata anajidhuru mwenyewe. So kama hauna hekima, hiyo maneno yenye tunasema ni wewe mwenyewe utaumia. Ni biashara yako ndio itaanguka. Haya, si yangu, ni yako. Ndio itaanguka. Wewe ukidhani ni yetu, ni yako. Haleluya. Maana umejiharm yourself, umejidhuru mwenyewe. Nopara mbu wibira omukhasi wo khane wibira omwene, nopara wibira omusatsa uno khane wibiranga tsa omwene. Sasa unajiharm mwenyewe, ikianguka wewe ndio utabaki hapo. Niwitsa wikhala mumuliango imo.
Nobere omulosi.
No, alafu unaanza kusema uchawi, pastor niombee, nini, nini, nini. Maombi ingine hata hapana, inahitaji tu hekima, vitu zingine, alafu unaendelea.
Khulenya uyo.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule ambaye ananipata, and who hate me, eh? And who hate me love death. Yule ambaye ananichukia anapenda kifo. So hiyo kifo iko kwa njia nyingi sana. Biashara inakufa, ndoa inakufa, kazi inakufa. So kama pia wewe mwenyewe ukimkataa pia unakufa.
So kama area nyingi, vitu nyingi zimekufa kwa sababu watu wamekosa hekima na hiyo maarifa, watu wamekosa. Ndio biashara nyingi zimekufa. Kuna mtu hapa biashara yake ilienda ikafika 20,000 na ilianza hata na kitu kama 5,000 ama 500, acha nitumie hiyo, ikafika karibu 20,000 kwa sababu alikosa hekima. Alafu anasema jirani. Jirani nani wewe? Eh? Pia kula sana na wewe. Pia kula sana ni Kuchaka totondo ba.
Kwani wako
Alafu wewe unaombaga. Unakujaga hapa kanisani. Alafu jirani alinunua ikaanza kuanguka. Wewe ndiye jirani.
Yara khunzokha bwana. Yara khunzokha bwana.
Haleluya. Yenye nasema kama tunakusaidia, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Namaliza na Proverbs 28 verse number 2 peke yake. Proverbs 28 verse 2. Proverbs hiyo hiyo tu 28 verse 2 na nitasisitizia B.
Proverbs 28:2. Nasema, when a nation sin, it will have one ruler after another. But a nation will be strong and endure when it has intelligent, sensible leaders.
Intelligent and sensible leaders.
Kwa sababu ya maasi ya nchi, wakuu wake huwa wengi, bali kwa wenye ufahamu na maarifa hali ya nchi hudumishwa.
When a country is rebellious, it has many rulers, but a man of understanding and knowledge maintains order.
But a man of understanding and knowledge maintains order. Ukiwa na understanding na knowledge uta maintain order. Kwa hivyo kwa kazi yako hakuna order, na kama hakuna order hakuna knowledge na understanding. Hiyo biashara ilianguka kwa sababu haukuwa na knowledge na understanding, na ulitupilia mbali wisdom. So kuanzia leo tafuta wisdom, utakuwa na knowledge na understanding na wealth itakuja. Hallelujah. Na hiyo wealth ikikuja pia inalindwa. Utajiri unalindwa, my friend. Watu ambao wanapata utajiri kwa mapepo, mailuminati, wako na knowledge ya kwamba hii utajiri ikifika mwisho wa mwaka kuna kitu nitafanya ku maintain. Naye Mkristo kwa sababu hana hiyo knowledge na hana hiyo understanding, hawezi maintain some orders. Kuna orders hawezi ku maintain. Kuna orders zingine tunavuruga. So nation kama haina hiyo pia inasambaratika. Hallelujah. Rulers kama hawana hiyo pia wa maintain order pia inasambaratika. Pia kwa familia zetu kama hatuna hiyo knowledge na understanding pia zinafanya nini? Zinasambaratika. Mtume alisema hivi ya kwamba kuna vitu zingine zenye wanaangalia wanashangaa, sasa mtu unapiga mwingine kwa sababu amepiga ugali kubwa. Kama amepiga ugali kubwa Na kule amalize, hiyo ni sawa.
Ni wewe ushinde. Hata
Na alafu amesema anataka ufanye nini? Ushibe. Ni wewe unataka ushibe. Sawa. Lakini kama tutapika kubwa alafu kwa siabula kwa bundi huko nyumbani tulikuwa tunafanya hivyo. Siabula kwa bundi hambe tupa. Alafu na sinenjenda angana nyola usoma mara moja hakuna.
Ani biya. Ani biya lano.
Maintain Order.
order.
Understanding, knowledge, alafu maintains order. Understanding na knowledge maintains order. Shonyala khufuka obusuma bwa abandu 10 nikhuli munzu abandu bataru ta abana.
Imbwa. Imbwa tsilia kale.
Bino binyolekha mara moja.
Eh? Ama ni mbaya? Iko sawa?
Ano aja khufutula efulia.
Asante, haleluya. Eh? Tutasaidiana, wacha hao. Hata kama niko shiba hiyo.
Hapana. Wokhura mara moja ta.
Tutakula ni sawa. Kama ni watu kula fanya nini?
Tumalize.
Lakini ambao nenda msatsa ona alitsanga tsosoma kapeshe nitsa kumsaira hiyo alirambia vitu vingi.
Hiyo ni mapepo.
Hiyo ni mapepo.
Ana majini munda.
Alira shindu na shindu shindi.
Mpaka jini mwe.
Mpaka shinyibwe.
Alizande mafua.
Abafua bali munda yumo.
Hallelujah. But understanding and knowledge maintains order. But a man of understanding and knowledge maintains order. There must be order in my house. Order, please.
Order.
Iwe wakati ori eno ofikaza osoma bandu 10 khula bandu babiri bataru. Nokhuma imbwa, khuma ing'ombe, iyo ing'ombe
Ingurwe.
Choka tabolia kuikure, sasa ndiye nikure katafuta ng'ombe kidogo basi ni sawa.
Ulachienula.
Ulachienula, lakini bindu kanga osoma bweli bukano, nokhula bandu babiri bataru. A man of understanding maintains
order.
Order.
Ano mpaka nafutula za kafulia. Nara kamaji kasundukha. Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Yeah.
Aina ulira kakhaba busuma ari.
Sasa mwenye anasababisha hiyo order ikuje ni mtu mwingine, either huyu ama huyu ndio anasababisha order ifanye nini? Ikuje. Na inakuja kwa sababu ya hiyo knowledge. Hiyo ndio kuna mfura 10 liters na ura yakazia.
Kai.
Sasa order inakujaga, umepima, umepata knowledge, umepata oh, kumbe inafanya nini? Inaenda. Sasa utanunua 10 liters na useme kano mpaka limi SQ.
Chua.
Chua.
Obusie bado.
Makaranga tsimbetete.
Ukweli. Hiyo sasa ni order.
Hiyo sasa ni order.
You know. Kabisa.
Ana hiyo sasa ni nyingine.
Hiyo ni dhuluma.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa hizi vitu, kwa sababu kama unataka kusonga, wacha nikwambie kuna some areas. Kuna some areas. Lazima utakuwa na hiyo yenye nasema discipline, lazima utakuwa na knowledge na understanding ya kuelewa nisipofanya hivi hii imeenda.
Ukweli.
Na usipofanya itaenda. Na baadaye wewe ndiye utalia. Hiyo hapana.
Wewe ndio unaanza kusumbukana.
Bwana Yesu asifiwe.
Leo ndiye kulaka kati 10 30.
Tunasema ya wisdom.
Buli nyanga 10 10 10 30.
Tunasema ya wisdom. Ya ile wisdom yenye uko nayo. Hiyo ya simba, nani, Madam Jane, hiyo ya simba ni pepo.
Hiyo
Hiyo pia kama wanachora simba unaleta yeye hapa. Kama anatoboa sufuria unaleta yeye hapa, maana hiyo ni ya mapepo.
Tunaombea.
Aombewe. Ya sufuria, kama uko na sufuria inua mkono. Utakuja.
Akanyo mundu alirema. Asairwa khali shitabikwa.
Bwana Yesu asifiwe. So nimesema hivi, umasikini umejaa na vitu zingine Mungu ametuletea na zimeenda kwa sababu ya hiyo wisdom hatuna. Mungu anataka kutubariki lakini hatuna hiyo wisdom na hatuna knowledge na hatuna understanding. Lakini tumefika wakati ambapo Mungu anataka kutubariki.
Amen.
Hey. Na wakati huu ambao Mungu anataka kutubariki, anataka akitubariki pia sisi tufanyike wa nini? Wa baraka. Tuwe wa baraka. Sasa mpaka tuwe na wisdom. Na hiyo wisdom kuna vitu vingine lazima vya kutoka nyuma tuachane navyo, alafu tuwe na wisdom na knowledge ya Mungu. Tukiwa nayo tufanye vitu ambavyo vitapendeza Mungu. Once unatumia hiyo wisdom, Biblia imesema kwamba naye Mungu anafurahia. So wakati uko nayo wisdom, Ukiweka chapa ama inzi kwa nini, Mungu hafurahii, lakini fanya ile ambayo Mungu anafanya nini, anafurahia. Maana kata na Nyasaye nanyola bukweli alolanga mbu mama ufuchire tsa mengo, mananasi embolera khu mengo ino bulano buno khafukire libokano. Pia hapo unaona hata wewe ni
Hapo ni ngumu.
Si hapo si unaona kweli, hata kama amesema ngitsa khukhola shina bukhuyera kata butonga khwo kuna ukweli.
Kuna uzito.
Kila unafwana tsa mundu wisasi.
Sasia bwana.
Omwima tsa kukwo ne mukamba khano khukhulindanga ebindu bino. Sawa sawa. Yeah. Khukana nofikira kano mucheni uno niyenjira khubasi, kama ufikira mucheni uno kano niyenjira khunanyala khuliakho, ni sawa. Shalia khandi namufimbire tawe, ni sawa.
Mba khwalishe.
Lakini hapana, bwisasia bulolekhananga tsa uno ni washina, ni wisasia. So wisasia uno, maintain order.
Baiye.
Abesasia bakhoyere khurebwakho shina? Order.
Order.
Utesheretsa mapwoni kandi bulano kapayungwa tsa mutsingaka, niko munyola tsa mutsingaka, mutsingaka, iyo hapa.
Buyinda
Kalasirwa tsingokho kana iyo hapana.
Buyinda bulindungwa.
Ebindu bilindungwa. Khandi obuyinda bukhola shina? Bulindungwa. So khwenya khunyola obuyinda bukhola shina? Bukhulinda. Nola bulinda tawe bwitsa khutsia. Haleluya. Amen. Kho shindakhabola bulano omundu abe omwimani tawe.
Atsia afutule shifulia.
Lakini abola linda ebindu bia Nyasaye akhola shina? Akhwesia.
Amen. Hiyo ni kweli.
Shichira abandi banyakhana muno khulwa obujinga bwabo abene, khulwa khukosa hekima abene. Ungekuwa na hekima fulani, ungejua kuna mahali hii familia yangu, wacha nitafute kashamba mahali, hata kama ni ka 2000, nilime, nikuwe na mahindi. Hii njaa yenye imeniuma hii miaka yote, huu mwaka njaa isifanye nini? Isiniume. Niondoe njaa kwangu. Sasa hiyo understanding, knowledge na wisdom zitakwambia shamba inatafutwa. Haleluya. Itakwambia shamba inatafutwa. Inzala yanumire vya kutosha. Wacha sasa, hii ni aibu kwenda kwa soko. Niliwaambia kuna siku nilienda pale Mtibo kununua gorogoro sijui mbili. Nilipitia kwa kichaka kichaka mpaka nikafika kwangu. Sikupitia kwa barabara. Nilipita njia za mkato mpaka nikafika kwangu. Juu aibu. Gorogoro chibili ndabisa nacho mpaka ndusi ingo mama. Sasa kama hujaipitia, mimi nimepitia na sitaki upitie kama hujaipitia. Siku moja Joshua akasema, na hiyo gorogoro moja wakati inakuja kwa nyumba ni tamu kuliko ile yenye inakuwa kwenye unachota ya gunia. Ni tamu kuliko yenye unachota kwa gunia.
Bana balia kabisa.
Abaya bano babira khu shiperemende.
Ikombo fuka.
Babira khu shiperemende, batsunzuna, batsunzuna. Kata bila tsifwa, kata batsunzuna tsa, shichira goroba betsa bamanyire mbu khonyorere tsa khagorogoro.
Mesha mulilo. Orango mulifu kidogo.
So ni kitu ambacho inafaa utoke hapo. Kuwa na knowledge, shamba zinatafutwa. Kuwa na knowledge, biashara zinawekwa. Kuwa na knowledge, omena zinaweza letwa mtu akauza. Kuwa na knowledge, hata miwa mtu anaweza uza akapata kobole akanunua nyanya. Kuwa na knowledge, watu wanafanya hata vibarua, ufanye kibarua utatoka hapo utakuwa na kazi yako. Kuwa na knowledge, leo unasema na lishindi. Utaomba mpaka lini? Mungu akikupa shilingi 2000 kwa mkono, usione mandazi, usione chapati. Ona hii 2000 naweza chukua ka nusu heka ama ka quarter heka hapa. Nikapoweka hapo, hata kama sina mahindi ya kupanda, ninaweza panda viazi. Hii viazi nikipanda, hata kama sina mahindi na sina mbolea, nipande viazi. Viazi itakuhitaji nini? Enda kwa Elder John, omba milavi, enda panda. Ukishapanda hiyo viazi, mimi nishaipanda viazi. Ile kabati unaona kwangu nyumbani nilinunua kwa viazi. Acha niseme. Hizo viti unaona zilitoka kwa viazi. Hao wanaelewa. Toka kwa viazi nanunua kiti. Fundi ako hapo. Nimetengeneza viti zingine mingi sana. Sikutaka ningoje ati nipate mbolea, nipate mbegu ya mahindi DK ndio niende nipande. Nipande. Opportunities kila wakati Mungu hupeana. Every person, anybody here anapataga chance. Lakini kutumia ndio hautumiangi. Maana hauna knowledge, hauna wisdom, hauna understanding. That's why unakaa vile unakaa, unaenda gorogoro moja kwa soko. Unajificha ficha ndio ifike nyumbani.
Haleluya. 2,000 na kutoa mahali. Viazi miezi 3. Miezi 3 unabomoa hapo magunia yako karibu hata 5, 6, 10. Gunia moja shilingi 2,000 bei ya kutupa. Gunia 10 ni 20,000 uko nazo. Ulikomboa shamba na elfu ngapi? 2,000. Alafu zinapokuja nyumbani si utafanya kitu, utaenda utachukua 5,000 sasa unakodisha karibu nusu eka. Unanunua mbolea sasa utapanda mahindi. Kisha panda mahindi. Sasa si hapo uko na chakula kwa nyumba. Hiyo ingine sasa si unatumia. Saa ingine tufunge tamaa ya mandazi. Saa ingine tufunge tamaa ya chapati. Saa ingine tufunge tamaa ya nyama. Saa ingine tufunge tamaa hizi zingine ili ya kwamba tutatoka hapo nyama tutaendelea tu kukula. Mandazi tutakula venye tunataka. Kuku tutakula venye tunataka. Lakini fanya kitu chenye kitafanya kesho usilie vile unalia leo. Hey, haleluya. Hiyo noko le miraba na koraba nde miraba mpaka lini? Utafanyia watu vibarua mpaka lini? Wewe si wa kufanyia watu vibarua miaka yote, nenda mpaka miaka rudi, nenda mpaka nenda. Etisa kumuraba. Chonya lokuitsa kata mwibuka no tashikiro tsira kumuraba. Nenda kata next year hadi notia kumuraba. Surely. Hata next year utaenda kumuraba. Kuna watu niliwaambia hapa last season wakati tulikuwa kwa kura, nikawaambia basi wakati watu walikuwa kwa kura, sisi tuliwafuata na maleso, sisi tulipigana kwa line, tulisukumana kwa line, lakini hii yenye inakuja mtu asinione kwa line, nisisukumane kwa line, waende watafute nataka change. Pastor Philip ni nataka change. Tumepewa 1,000 tuchenjie. Wakuje kwangu kutafuta change. Sasa kila siku mimi ndo naenda kwa kazi na kutafuta change na tu pale kila siku naenda kwa kazi na kutafuta change. Mtoto wako watu ujinga, maana kuna mwingine hapo bado anategea tu hiyo. Omuraba kuna rota na kona inza. Hey, hallelujah. Amen. Hey, omuraba kuma kuna watu hapo watalala njaa kwa sababu hakuna muraba kuwe. Kana sena mioyo kubanza kile kuwezanga. Roho inafanya tu ndunu kwa sababu mraba inafanya nini? Inaenda kuisha. Na mahali bwana yake yuko huko, maji ilipeleka vitu zenye anafanyaga kazi. Maji ilipeleka. Sasa mraba ni kwa kutonga Nyasaye. Na kuna kitu unaweza fanya ikakutoa mahali penye upo. Kuna kitu unaweza fanya ikakutoa kwa hiyo masikini. Kuna kitu unaweza fanya pia na wewe ukakuwa mkopeshaji, ukakosa kuwa mkopa. Haleluya. Kila mtu amepewa opportunity. Kazi yenye unafanya ni opportunity umepewa, kuna chance. Kazi yenye unafanya kuna chance umepewa. Wewe umepata kazi, kuna chance umepewa. Sijaambia hawa umepata kazi, lakini nasema sasa ni chance umepewa. Ukifikiria kwamba utamea mvi huko, sahau. Wewe upate nafasi. Elfu hizo zenye utapata, fanya kitu. Toa huyo mtu mahali penye yupo. Watu wakimuona muone tofauti. Na wewe kuwa na akili ya kufanya kitu. Sijaambia watu wamepata kazi, nitasema baadaye. Nitawaambia kazi yenye amepata. Lakini amepata kazi mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. So watu hapa, hekima, ufahamu itakufanya utasonga mbele. Itakufanya utafaulu. Itakufanya heshima itakuja. Maana anasema heshima iko pamoja na yeye. So kama hekima ako na heshima pamoja na yeye, pia wewe inatakana ukiwa na huyo hekima, heshima ikuje kwako. Ifike kwa wakati dada zako pia wakuheshimu, ndugu zako pia wakuheshimu, hata majirani wa kwenu pia ukitokelezea huko wakuheshimu. Sio haheto kusaba hapana. Sikato mkhasi nako pe wako simu buku makomsieta urobululu. Sio kama unasikiaga vizuri. Papa kwa mere. Lero mule shina kusa. No, by simu no, bakura mulitsaje kusoma nile sukuma. Mulitsaje kusoma nile sukuma. Mulitsaje kusoma nile sukuma. Ai. Mpaka shetani anajua yeye anapigaga hata kama jana mlikula nyama hata piga hiyo jana. Wakati siku ile mtakula sukuma ndio simu itapigwa.
Haleluya. Simu katalero wachino shumire shumire. Ah, ni shumire itsia Mama Ruth nomba tsia khundu nani lakini wife iriata. Huko hapana. Daniel, asipige simu mbio hapa tu mng'ang'ane tu hapa. Kata no mai balabola khu. Juu wale ndio wana expect itoke huko ifanye nini? Saa ingine kama wamekaa wanaona Elder David amefika tu. Huyu tunamuonaga wapi? Ati hapana, nimetumwa hii mahindi ifanye nini? Kuja. Anasema basi. Lakini simu, oh, khana wefu. Ero kata euma. Shumire butswa. Kata khura keshiri. Sasa khuwenyanga orie, wenyanga orie? Ndiumire, ndiumire, ndiumire. Saa ingine mnatudhalilisha. Tufunikie kwa aibu. Wakati mnatufunika aibu na mnatuambia na wewe akili funguka.
Sukuma nabola khulitsa ingokho bwana.
Notsira yo bulano. Kwanza ulifanya makosa, ulienda kama mimi sikuenda, sikutengeneze ingine uende. Mimi nakwambia hapa mbele ya watu. Tengeneze ingine tuende. Ulie ingokho lakini khubenga khutubona shana wakhonyere wasabure kabisa. Sasa naibisha. Unasikia?
Ingokho nyala khumika yana.
Lano bakhuchekatsa, bamanya tsa uno khwakhonyera khujuzi, khwakhonya, khwamenya khumukhonyanga. Kata bietsara na beno khandi, kasetsa kata.
Alacherera.
Anyala khukula chero.
Wikhala lio. Haleluya. So tuamuke, kama wewe ni Mkristo ndio tunaenda mbinguni, lakini hapa pia tunaweza ishi maisha ambayo ni ya mfano, maisha ya heshima, maisha ya kubalika, maisha ya utukufu, maisha ambayo tunakopesha wala hatukopeshi, sio maisha ya kujikuna na maisha ya nini mbaya, hapana. Hiyo tunakataa siku ya leo, hiyo tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Kila mmoja Mungu amfungulie njia. Kama ni fedha unahitaji, upate fedha. Kama ni biashara, upate biashara. Kama ni shamba, upate shamba. Kama ni kuajiri, uajiri watu. Kama unataka kuajiriwa, upate fedha, uajiriwe. Natangaza kuanzia siku ya leo, njia zako zifunguke, biashara zako zifunguke, mali yako iachiliwe, heshima ikutafute, upokee ufahamu, upokee hekima, upokee kuelewa. Kuanzia leo hii, chenye kimekusumbua kiachane na wewe. Roho za umasikini tunazikataa, roho za ufukara tunazikataa, mapepo ya kuchekelewa tunayakataa, nguvu za kuzimu tunazikataa. Oh, haleluya! Tunakataa roho za watu ambao hawakuweza kusonga mbele. Wamekufa kwa sababu amekunywa pombe akapelekwa na maji, hiyo yenye inaitwa pombe. Kama vile Farao Biblia alipelekwa na maji. Tena kuna mwingine alipelekwa na maji, na nasikia kwa hiyo familia watu wanapelekagwa na hiyo maji. Sasa ni hiyo jina sasa inawaandama, inawaandama, inawaandama mpaka leo. Farao alikufa na maji wa Biblia. Huyu naye anakufa na maji, alikuwa ameenda kukata maji. Oh, alafu akakufa na maji. Alafu na hiyo familia nimepata pia wanakufaga tu hivyo, hiyo style ya maji. Vitu zingine tunazikataa. Haleluya. Kama ni umasikini,